All right, now, President William Ruto is the acting kingpin of the Luo Nation. Are you surprised that we are speaking about kingpins in this era of change? No, you shouldn't. Why? Because these are not my words. These are the words of Gaucho, ODM's Gaucho. Now, Gaucho actually added that the current composition of leaders in the Luo Nation cannot actually give what you will call a directional plan and people listen to it. They can't. Oh, by the way, you can watch this. Watch what he said.
Baba alituacha hapo kwa hiyo government ya William Ruto. So mimi kwa saa hii vile naongea saa hii, mtu ambaye amebaki kama ana act kama kingpin bado yetu, kama Raila yuko bado ni huyo William Ruto.
Ala.
Kwa sababu hao watu wengine hakuna mtu anaweza toa maoni sasa tusikie.
Hao viongozi wote wa Nyanza.
Hakuna. Hakuna. Tu. Akaniambia Gaucho, enda uongee na wanabunge na wanageto, sisi tuna support broad based government, two term tutakuja kuongea baadaye.
Lakini sasa yupo.
Baadaye. Lakini baba alituacha hapo kwa hiyo government ya William Ruto. So mimi kwa saa hii vile naongea saa hii, mtu ambaye amebaki kama ana act kama kingpin bado yetu, kama Raila yuko bado ni huyo William Ruto.
Ala.
Kwa sababu hao watu wengine hakuna mtu anaweza toa maoni sasa tusikie.
Hao viongozi wote wa Nyanza.
Hakuna. Hakuna. First, wacha nikwambie bro. Raila alikuwa human being na jina ya family ya Odinga, but Raila Odinga alikuwa down to earth kuliko wewe.
Ni kweli.
Wewe saa zingine unavaa suti hivi uchague watu wa kusalamia. Raila alikuwa mtu wa mama ndizi, mama mahindi choma, mahindi boil, ngwache. Raila angepea mtu wa chini. Mimi nimeanza kuvaa decent juzi. Raila hakuwahi kataa kukutana mimi Serena na longi imeraruka ragged. Hakuwahi hata kunicomplain, "Hey, umevaa nini?" Alikuwa ananiambia jeshi hivi ndio style inaendelea, hivi ndio style iko. Huyo ndio Raila Odinga. Raila angenipigia simu mtu wa chini, au wabunge wetu wote mpaka ministers wengi ni wafalme.
Ni kweli hapo.
Ni wafalme. Sasa Mimi nitoke kwa Raila Odinga nikuje ni support mfalme?
hata kuchukua simu peke yake shida.
Katikati yao na Raila Odinga nani alikuwa akuwe mfalme? Na
We want to sit you as the leader among the Luos, and mostly in your position as the president.
Amen.
Welcome and here may you sit the president. Your Excellency, after that, there is a skin which is worn to protect your wisdom, to protect anything which might come to you, which can cause emotions, which can come out and hurt you. And yes, that is Excellency. And as we are seated there, the Law Nyadiel, as we said, is for protection of your heart.
Yes.
We said again, today is more psychological war than the physical war. Rarely it comes, and if it comes, well and good. Then you get the shield. The shield for that war. The shield of Okumba. Yeah. In the Luo is Okumba, and Okumba is normally to stop the arrows, stop the spears, stop anything which might come to hurt you. But as you protect yourself, Your Excellency, you have to have also to retaliate. And this is the spear. Love. So Ker Odung Iranda gives you the spear. The spear, in another way, is a sign of war to fight those who are fighting you unnecessarily. Those who are fighting you when it is not justified. The whisk normally is about peace. Peace. Peace in your heart, peace in the community you are leading, peace in the people you are interacting with in your leadership, external and internal. And this is why we are giving you this, so that you be whisking peace in this nation, in Luoland. Welcome. Joy.
Joy.
For joy. Your Excellency, you can stand for joy. You can stand for joy.
Information kindly and Waziri, let us stand at the back.
Twende nyuma kule tafadhali.
Why was Ruto crowned as an elder at the Piny Luo Festival? Why have we turned a cultural festival where we're supposed to be celebrating our culture into a political coronation where politicians come about and they politic around and we give them titles they don't even deserve? Well, he's elderly, we don't dispute that. But he's elderly, but not a Luo elder. So you could have crowned him as an elder, but not Luo elder. This isn't a tribalistic video, by the way, because cultural festivals, if any other tribe is holding theirs, everybody is free to attend. Anybody can be invited, but you don't confer titles upon people when they don't deserve it. The bootlicking is too much. The bootlicking is too much. Because you're in government, because you're getting now all these development funds and whatever, which I also don't understand, by the way, if we have counties and there's all this devolution, shouldn't every county get development money? Why is it that when you're on the president's side is when you get to develop your place? If not, you get sidelined. Doesn't make sense. And that is a failure of our constitution, because how is it that when you are aligned to the president and his interests is when you can get development? Because before, Luos were feeling like they were left out, and now that they're in government, they're feeling like, yes, now we are getting benefits, we're getting... No. Na, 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 na. Take it, Piny Luo Festival should be a cultural festival, not a political coronation.
Breaking news. Kama kuna kabila imekosa mwelekeo kabisa hii Kenya, Wajaluo. Wajaluo wamekosa mwelekeo kabisa. Yaani tangu Raila aende, Wajaluo wachache sana ndio wanatumia akili. Wachache sana. Yaani mnachagua Ruto kukuwa kingpin wenu. Aje? Aje? Mnachagua Ruto kuwa kingpin wenu. Kingpin inafaa akuwe mtu wa jamii. Muangalie hata kama ni kamtu tu Kanongwe, muweke hapo mseme huyo ndio kingpin. Lakini nyinyi mnaleta tu Kasongo. Mnaweka tu hapo tu Kasongo. Mnaweka Kasongo akuwe kingpin wenu. Alafu huwa mnachekelea Waluhya. Kwa sababu Waluhya walikuwa na Kanongwe. Kakashiba, saa hii watu wote wakamtoroka, saa hii watu wako kwa George Natembeya. Lakini Kanongwe kale kalikuwa kanaitwanga tu kingpin. Lakini kalikuwa Kamluhya. Lakini nyinyi mnachagua mtu wa kabila ingine akuje akuwe kingpin kwenu. Akili hakuna. Na nilitoa video nikasema venye Rao alienda, alienda na akili ya Wajaluo karibu wote. 70% ya Wajaluo akili yote ilienda, ilizikwa. Ilizikwa. Babu Owino ndiye anatumia akili. Na Wajaluo wachache. Lakini hawa watu wengine wote bure kabisa. Bure. Akina Gladys Wanga bure. Imagine hata Kennedy Songa Songa ametumia akili hata kushinda Wajaluo wengine. Songa Songa ametumia akili kushinda Wajaluo wengine. Yeye anawaambia hii njia yenye tunaenda sio mzuri. Imagine. Lakini kuna watu wamesoma tu, maprofesa, wanaenda wanaleta mtu kutoka huko nje, anakuja anakuwa kingpin kwao. Wajaluo, nyinyi saa hii bure. Bure. Mko bure sana.
Ni wapi hapo nimesikia wanasema Githinji is the acting kingpin wa ODM? We are cooked. Cooked. Are we cooked though? Juu acting. Lisemalo lipo, but nimeona Junior ndio ule huko hivi anazunguka kaburi ya babake. Si hiyo ndio itafanya mtuite wachawi proper, but hiyo ni culture yetu, so msikuje hapa na unaona, unaona. If you don't do that in your cultures, leave us who believe in them do it. Spiritual people will understand. Our ancestors are always there to watch over us. They hear us. So, but kitu imenishtua tu ni hapo ati Githinji is the acting kingpin wa ODM.